Okay, habari ya wakati mwingine, habari ya siku nyingine. Tunaendelea na presentation zetu, tunaendelea kujifunza vitu mbalimbali ambavyo nafikiri vinatusaidia kwenye trading, vinatusaidia katika maisha yetu ya biashara ya forex ya kila siku. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafuatilia wamesubscribe, nafikiri huwa wanaendelea kupata updates za mara kwa mara kuhusiana na presentation ambazo zinawekwa, lakini pia kuhusiana hata na analysis ambazo zinafanyika za kila wiki. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, pia unaweza ukasubscribe ili uweze kuendelea kupata taarifa mbalimbali pale ambapo videos zinakuwa zinawekwa kuhusiana na idea au mawazo mbalimbali na analysis na vitu vingine vyote. Kwa hiyo leo ni mwendelezo wa concept moja kuhusiana na trading system ya ASAM, sio ya ASAM moja kwa moja, lakini ndio ambayo inatumika. Ni Renko Street Trading System. Kulikuwa kuna presentation ambayo ilifanyika kipindi cha nyuma na ilikuwa inajaribu kuonyesha ni kwa namna gani unaweza ukafanya setup za Renko Street. Ilikuwa ni idea nzuri ambayo wengi wameweza kuvutiwa nayo na wameweza kuitumia katika trading, lakini ilikuwa ni katika basic level, haikuwa katika advanced level. Kwa hiyo kwa wakati huu tunaweza kutazama katika advanced level Renko Street Trading System inaweza kuwa iko katika namna gani, au the full Renko Street ile ambayo iko kamili, kwa sababu ile ya mwanzo ilikuwa ni Renko Street Trading System, lakini ilikuwa inatumia candlesticks, ilikuwa haitumii Renko charts. Kwa kuna video ambayo imeshafanyika kuonyesha kwamba Renko charts ni kitu gani. Kwa pia unaweza ukaitazama hiyo video ujue Renko charts ni kitu gani na zina utofauti gani na candlesticks. Kwa now tunaweza kutazama Renko Street Trading System ambayo iko complete. Basi kwenye MT4 yako unaweza ukatafuta pair, let's say it is NZ USD or anything else. Tunaweza kutafuta pair mojawapo tuweke tuone ni kwa namna gani tutaweza kupata Renko Street Trading System ambayo iko complete, na tuone pia ni kwa namna gani utaweza kutrade. Kwa kinachoonekana hapa, hizi ni candlesticks, ambapo kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia candlesticks. Now tunaweza tukajaribu kuona hapa, let's say this one, tulikuwa tunatumia candlesticks pamoja na indicators za Renko Street Trading System, na tukawa tunajumuisha kwamba hii ndo ni Renko Street. Unakuta ndani kuna candlesticks, lakini ile full Renko Street Trading System haitakiwi iwe na candle hapa ndani, inatakiwa iwe na Renko charts. Hiyo ndio inakuwa iko full na ndio ambayo hata kuitumia inaweza kuwa ni profitable zaidi ya hii ambayo utatumia ikiwa na candlesticks. Kwa hii ndio ambayo tulikuwa tunaikuta kwenye basics, na ni kwa sababu traders walikuwa bado hawana idea ya Renko charts ni kitu gani. Kwa baada ya kutoa idea, kufundisha idea ya Renko charts ni nini, zinamaanisha nini, unaweza ukatrade vipi kwa kutumia Renko charts, ndipo ambapo tumekuwa na uwezo sasa wa kuweza kutambua ni kwa namna gani ile complete Renko Street Trading System inaweza ikafanya kazi. Kwa now tukiwa na hii tunaweza tukaachana nayo sasa, tuone namna gani utaweza kuseti ile full Renko chart. Ni kwa namna gani utaseti full Renko chart katika kutengeneza Renko charts. Nafikiri video ilielekeza kipindi cha nyuma, kuna maelekezo yalitolewa ambapo moja kwa moja ukiwa na chart yako umeifungua, utaanza na tools, utaenda kwenye options, then utaruhusu auto trade, utaruhusu DLL, lakini pia utaenda nao, hiyo ni sehemu ya experts, lakini utaenda kwenye charts, utaruhusu trade level, utaruhusu deletion of those of charts na vitu vingine pia unaweza kuruhusu, lakini hivi viwili ndio vya msingi. Utaweka namba ya history, maximum bars, unaweka namba ya juu kabisa kwamba katika zile Renko charts ziwe zina uwezo wa kuchukua historia ya bars katika idadi ya mwisho kubwa kabisa. Kwenye experts kikubwa ruhusu auto trading. Kwa uki place okay, basi utakuwa uko katika hatua ya mwanzo ya kuseti zile Renko charts. Baada ya kuset hiyo sehemu ya kwanza, utaenda kwenye scroll unailock, lakini pia utaenda kwenye sehemu ya chart unai zoom in, unai minimize kabisa, unai zoom in iwe chini kabisa. Lakini wakati huo huo inatakiwa uwe tayari umeenda kwenye M1, kwenye 1 minute chart. Ukiwa umesha set hivyo vitu vyako vyote, basi unaanza kuretrieve, kufata historia ya hizi charts, unaanza kuifuatilia historia ya zile charts zako. Kwa now, Katika kufuatilia historia ya charts zako, basi unatumia home key. Tuliona hicho kitu, unakuwa unaipress home key mara kadhaa, unaipress mara nyingi vile ambavyo utaweza, lakini vile unavyokuwa unaipress au unaweza ukaihold ukaishikilia, basi moja kwa moja yenyewe inakuwa inarudi hapa. Ukitazama inakuwa inarudi nyuma kwenye hizi tarehe hapa, maanake inatafuta historia kurudi nyuma. Kwa unaipress hiyo mpaka ikusomee tarehe za nyuma kabisa, ambapo ni at least iwe ni miezi miwili nyuma. Unarudi mpaka almost isome miezi miwili nyuma. Kwa pale utakapokuwa na set chart yako, basi utafanya hicho kitu iweze kukufikisha mpaka hiyo miezi miwili nyuma. Lakini hapa kwa sababu na demonstrate, naweza nikaenda tu kwa ufupi, alafu tunaendelea. Now ukisha retrieve historia yako kwa kipindi hiko chote, utakuwa na uwezo sasa wa kuiongeza Renko Live Chart. Renko Live Chart hiyo ndio itakusaidia kwenye hizo auto trade ambayo tulikuwa tunairuhusu auto trade hapa. Hiyo Renko Live Chart inakuwa inasaidia kwenye kuleta live chart. Kwa uta drag na kuiplace, utaweza kufanya settings zile ambazo wewe uta prefer, mfano Renko size, vyote vilielezwa kwenye ile presentation iliyopita. Unaweza ukaweka 6, unaweza ukaweka 8 vile unavyopenda. Default iko 10. Kwa unaweza ukaruhusu hiyo, basi hapa itakuonyesha Renko chart live iko pale. Lakini pia kuna wakati ambao inaweza ukiruhusu vile itakupa information hapa kwamba baada ya hiki ulichokifanya kinachofuata ni nini. Basi inaweza kukuonyesha kwamba go to offline then open, itakutajia pia ni NZUSD M2. Hapa tuko kwenye M1. Kwa Renko chart zitapatikana kwenye M2. Kwa hiyo ukienda kwenye file offline unaitafuta NZUSD M2. NZUSD M2 hii hapo. Ukiclick M2 basi itakufungulia pale moja kwa moja, ambapo hapa chini utakuta tayari una NZUSD M1 na NZUSD M2 offline. Offline ni Renko, M1 hii inakuwa ni candlesticks. Kwa kinachofanyika ni kwamba M2 ambayo ni offline inachukua data kutoka kwenye M1 ndo zinakuja huku kwenye hizo Renko charts. Kwa hizi zenyewe haziwezi kujichora automatically mpaka zichukue data kutoka kwenye M1. Kwa huwezi ukaifunga M1 alafu katumia M2 peke yake. Kinachotokea ni pale ambapo, yani kinachotokea wakati mwingine ni kwamba hii M2 inakuwa iko dead, ni kama inakufa, inakuwa hai, yani mfano market ikiwa open utakuta Renko charts hazijichori huku labda kuongezeka au kupungua, maana ile chart inakuwa iko dead. Kwa muda wowote lazima uwe una update chart yako isiwe dead, na pale ukiifunga M1 basi M2 itakuwa dead kwa sababu yenyewe inachukua data kutoka huko. Kwa now tayari mpaka hapa tuna Renko charts. Tunazo Renko charts zetu zinatuonyesha kabisa namna gani zinaweza kutusaidia kwenye kutrade. Nafikiri hiyo idea tayari ilikuwa presented. Kikubwa leo tuione sasa ile full Renko Street Trading System inakuwa na muonekano gani. Baada ya hapo, ukiwa tayari unayo Renko Street Trading System, umeshaipaste kwenye templates, umeipaste kwenye indicators, basi moja kwa moja utakuwa na uwezo wa kuiruhusu Renko. Ziko za namna nyingi, utachagua wewe ile chart ambayo unaipenda. Mfano ya kwanza ni Renko Street version 2. Ukiruhusu hiyo, basi moja kwa moja inakuletea zile indicator zote za Renko Street. Na hapa pia inakuletea signal maybe NZUSD sell. Sasa hiyo sell nafikiri nitaieleza hii signal na alert huwa always unapoitumia hii system, muda ambao signal imebalance basi itakupa hii alert na wewe unaweza ukaichunguza na kuweza kuingia kwenye trade. Kwa hii nitaizungumza baadaye kwa nini hapa moja kwa moja saizi imetuambia to sell NZ USD. Kwa utakuja kuona hicho kitu. Now unakuja kuona hii ni aina ya kwanza ya Renko Street Trading System, ina muonekano huo. Unaweza ukachagua white, ni vile ambavyo wewe utapenda. Kwa ni option yako wewe kuchagua. Unaweza ukataka brown, unaweza ukachukua brown, unaweza ukataka maybe light, unachukua light. Now maybe napenda nichukue Renko Street version 2 ambayo ina background ya black. Now tukiwa na hiyo sasa, umesha set hivi chart yako. Hii ndo ni live Renko Street Trading System. Hii ndo live real one, na sio ile ambayo ndani ina candle. Ile yenye candle ni katika basic, ile katika kuanzia mtu unaweza trade na ile, lakini ikiwa na Renko charts kama hivi ndo ni advanced na ndio ambao ndo unatakiwa uitumie na utakuwa profitable zaidi kama unatumia kitu ambacho kiko complete kama hii. Kwa baada ya hapo sasa, Signal zetu zote zinaletwa na combination ya indicators. Tunakuwa na strength meter hapa inakuonyesha, ambapo tunatambua kwamba ikiwa ime show down na iko katika red, something like red, ina indicate iko katika sell direction. Lakini pia indicator nyingine ni channel, hii channel ambayo inaifungia price chart. Lakini pia kuna dot and cycle ambayo ndo ni ya muhimu pia na yenyewe katika kuindicate direction, na kuna trend ambayo iko hapa chini pia. Kwa kama hapa tunakuja kuona kwamba tumeona NZUSD inakuwa na alert ya kwamba inatakiwa kusell, ni kutokana na kwamba strength imebalance iko kwenye sell, dot and cycle imeshafunga, alafu pia trend tayari ipo kwenye sell, inaonyesha iko kwenye downtrend hapa, ndio maana tunapata signal ya sell. Lakini kama ingekuwa strength bado haijafikia kwenye sell, hapa imefunga na hapa iko kwenye down, bado tusingepata alert. Alert imekuja baada ya vitu vyote vitatu kubalance. Kwa now ukitazama hapa, hii inatuambia kwamba sasa tuko kwenye sell, lakini ukitazama namna vile ambavyo tuliona unaweza hold trend kwenye kutrade kwa kutumia Renko charts, na hapa pia ni vile vile utatumia idea ya Renko charts zikiwa hazina indicators za Renko Street Trading System, lakini hapa ukiongeza na indicators za Renko Street Trading System ndio unakuja kuwa na uhakika zaidi wa hiyo signal yako ambayo itakuwa inatokea. Mfano hapa ilikuwa imefunga ika rise up, ikafunga tena, ikaanza kufall, haikufunga, ika correct, ikafunga. Kwa now ilipokuwa imefunga hapo kuna dot and cycle, ikaanza kushuka, haijafunga ikaanza kurudi. Wakati tunatumia idea ya Renko charts peke yake, tulikuwa na wazo la kwamba, na tulikuwa tunatumia idea ya kwamba zikirudi charts 1 2 3 au zikirudi 4 unatoka kwenye trade. Lakini hapa ukiunganisha na indicator za Renko Street Trading System utaangalia 1 2 3 4, lakini utahusisha na idea ya kwamba dot and cycle haijafunga pale, kwa hata ikirudi haitaweza kubreak pale ilipoanzia. Kwa hiyo utakuja kuona imerudi, imefika sehemu imefunga, kukuonyesha kwamba kurudi ile correction imeshakamilika, kwa hiyo inaendelea na trend. Kwa hiyo unaendelea kuhold, na kama unataka kuongeza order hapa unaweza kaongeza. Kwa unaweza kaongeza order ukashuka tena. Haijafunga, imerudi tena 1 2 3. Imerudi tatu juu, bado haijafunga, basi moja kwa moja imeanza kuendelea, kwa pia uta hold. Imerudi 1 2 3 4, imefunga pale juu, bado na hold. Ulivyo hold imefika sehemu ikafunga chini. Ilivyofunga hapa chini kaeka dot and cycle mbele, basi inaonyesha kwenda chini, sasa imefika mwisho. Kwa hapa tayari zile trade zako ambazo ulikuwa umehold kwenye kusell utazifunga, lakini muda huo huo utatazama trend, utakuta imesha change. Huku ilikuwa inafunga ina change, lakini bado haijakizi vigezo vingine, ndio maana na hold, ilikuwa bado iko down. Lakini hapa imefunga trend, hapa tayari iko kwenye green ambayo itakuwa tayari ni upward trend. Kwa moja kwa moja unatoka kwenye hizo trade na kuanza kuingia kwenye upward, unaingia kwenye buy trades. Buy trades utaenda nazo una hold mpaka uone dot and cycle, lakini pia uone trend imechange huku. Kwa uta hold ime pull back 1 2 3, una hold ime pull back 1 2 3, lakini imefunga dot and cycle. Hapa moja kwa moja kuna indication kubwa ya kwamba hapa trend itabadilika. Ilipofunga dot and cycle, lakini pia upande wa pili kule unakuja kuona tayari iko kwenye downtrend, na ukija kuangalia kwenye strength pia inakuwa iko kwenye downtrend. Kwa hapa inatuonyesha kabisa kwenye NZUSD tuanze kuangalia sell setups. Na hizo sell setups namna gani uta trade? Kama hapa ndipo ilipofungia, stop loss inakuwa pips kadhaa hapa juu. Take profit yako utakuja kuitarget kwenye hii dot iliyofunga huku chini. Hapa ndo tunategemea take profit yako utaiweka kwenye huu mstari, kwamba hii ikishuka lazima itahiti hapa na ina uwezo wa kuendelea zaidi ya hapa. Lakini huwa simply kwa kutumia Renko Street Trading System tuna target kwenye huu mstari kwamba ndipo ambapo tutaweka take profit yetu. Kwa baada ya hapo utakachokuwa unaangalia ni pale ambapo price imeendelea kushuka mpaka imeweka dot na cycle huku chini, ndio utatoka kwenye trade. Otherwise unaweza kaendelea kuhold hiyo trade yako. Hivi ndivyo utakapokuwa unatumia Renko Street ambayo iko katika complete version. Kwa utatumia idea ya dots and cycle, idea ya trend, idea ya strength meter, lakini pia utatumia na idea ya namba ya Renko kwamba kama ime reverse, je, ime reverse kwa Renko charts ngapi?
Kama zimefikia hiyo idadi, basi moja kwa moja una uwezo wa kutoka kwenye trade. Kama zimefikia idadi labda ni 4, wewe kama unatumia 4 unatoka kwenye trade. Kama unatumia 3 unatoka kwenye trade, lakini ukihusisha na hizo indicator. Now, baada ya hapo tunategemea hii system, wapo ambao tayari walikuwa wanaitumia ikiwa katika basic, wanatumia candlesticks hapa ndani, lakini kuna wale ambao bado hawajaipata hii system na wanatarajia pia waweze kuitumia. Kwa ukiachana na issue ya kucount waves kwa kutumia Elliott wave, pia hii system inatumika pia kupata zile trades ambazo ziko accurate pia katika trading setups ambazo watu tunakuwa nazo. Kwa hiyo kwa wale ambao wamepata system, basi wanaweza kufuata hatua za kuseti Renko kama ambavyo tumeona hapo namna gani tutaseti Renko charts na kuweza kupata muonekano kama huu ambao nilionao hapa. Lakini kama bado hujapata Renko Street Trading System, pia nawe unaweza ukaipata. Na kuna linki ambayo iko chini ya video ambayo inakuonyesha ni sehemu gani unaweza ukaipata Renko Street Trading System. Na moja kwa moja ukitazama kwenye hiyo link basi utaona ni sehemu ambayo inakuonyesha vitu kama hivi, maelezo yote kuhusiana na Renko Street Trading System. Itakuonyesha namna ya kufanya setups zote kwenye Renko Street Trading System, lakini kikubwa ni kwamba system inapatikana kwa gharama ya mwanzo ilikuwa ni dola 59, dola 59 hiyo basi imekuwa na punguzo mpaka sasa imefikia dola 19.99 ambao ni sawasawa na dola 20, iko around dola 20. Kwa yule ambaye atahitaji kuwa na hii system anaweza kuingia kwenye link alafu akafanya malipo yake. Unaweza kutumia Visa, Mastercard kwa namna yote au PayPal ukafanya malipo yako ya hizo dola 20 na ukapata system yako. Lakini kwa urahisi zaidi pia kwa yule ambaye ana haja ya kupata hii system, labda namna ya kufanya malipo kwenye hii mifumo bado inakuwa ni migumu, basi tunaweza tukawasiliana kupitia mawasiliano yetu ili uweze kupata hii system kwa gharama hii, au unaweza ukafanyiwa punguzo. Kiujumla nafikiri utafanyiwa punguzo, haitaweza kuwa hapa kwenye hii gharama ambayo imewekwa, utafanyiwa punguzo. Kwa yule ambaye atakuwa anapata shida kwenye malipo ya hapa, tuwasiliane ili uweze kupata Renko Street Trading System ambayo iko full na upate maelekezo namna ya kuiset kwa punguzo au uweze kulipa hapa moja kwa moja. Kwa hivyo ndo vitu vya msingi kuhusiana na Renko Street Trading System ambayo ni official system ya ASAM tunaitumia. Ukiachana na idea ya kuweza kucount waves, pia tunaweza tukafanya confluence na system hii kuangalia baadhi ya setup, je, kama zinakuwa zina confirm au zinakuwa ziko katika hali gani. Lakini pia ukiachana na hiyo, kwenye trading system ambazo tunatumia kuna strategy ambayo tunayo ambayo tunaitumia kwenye idea ya kucount waves kwenye Elliott wave. Haina maana una count tu waves alafu na trade, lazima kuwe na system ambayo inakuguide. Kwa iko system, trading system ambayo ni application ya Elliott Wave concept. Hiyo system imekuwa developed officially na ASAM moja kwa moja, ambayo inajulikana kama Arrow Strategy. Nafikiri pia ishawahi kuwa shared na kuna video ambayo inatoa maelezo namna gani uta trade kwa kutumia Arrow Strategy. Kwa Arrow Strategy ni official trading system strategy ya ASAM. It's not a system, a strategy ya ASAM au inajulikana kama PSC, a pullback setup then comeback. Hii ni official, imekuwa developed officially na ASAM. Hakuna sehemu yoyote ambako kuna labda trader alidevelop system kama hii. Idea inaweza kuwa labda inafanana na trader fulani na wazo hilo, lakini sio kwa guidelines ambazo ziko kwenye hii system. Hii ni official ASAM trading system. Kwa wale ambao wanapenda kutrade kwa kutumia idea ya Elliott Wave, kama huhitaji kutumia Renko Street, basi moja kwa moja unaweza ukapata maelezo kuhusiana na Arrow trading strategy, ambapo maelezo yako utapata, kuna video ipo inaeleza, lakini kama sio video, hizi ni notes ambazo zinaeleza kuhusiana na Arrow strategy. Ziko full content kuhusiana na Arrow strategy. Kama unataka kuitumia Arrow strategy, umesoma Elliott Wave, lakini unavyo apply concept ya Elliott Wave unakuta haiwi successful, ni kwa sababu huja develop system kupitia Elliott Wave concept. Kwa sababu Elliott yenyewe sio kwamba ni trading system, ni concept inayoeleza ile tabia ya kubadilika kwa market. Lakini mwisho wa siku hayo mabadiliko inabidi uyatengenezee mfumo ambao ndio utakuongoza katika trading zako. Kwa the Arrow strategy ndio mfumo pekee ambao unafahamika kuongoza traders kwenye trading kwa kutumia idea ya Elliott Wave. Lakini wale ambao huwa wanachukua tu idea ya Elliott Wave na kuiweka kwenye market, mwisho wa siku ndio maana huwa wanakuta Elliott Wave haifanyi kazi. Kwa Kwa sababu bado haja develop conditions ambazo zitamguide kwenye kuweza kutrade na hiyo idea ya Elliott Wave. Kwa basi utaweza kupata notes zako pia kama endapo utahitaji, fanya mawasiliano na namba husika za ASAM ili uweze kupata notes zako. Utapewa conditions ni kwa namna gani pia utaweza kuzipata hizo notes za PSC, au kama nataka kusoma strategy ya PSC, kwa sababu pia PSC strategy na yenyewe iko na sehemu mbili, iko basic ambayo ndio imefanyika kwenye video, lakini unapoitazama ile video haina maana ndio umeshajua kila kitu kuhusiana na arrow. Hapana, kwenye arrow strategy bado ina advanced, ambapo kwenye advanced kuna kitu kinaitwa robotic PSC. Katika robotic PSC manake kuna improvement ya vitu na itakuwezesha kuwa successful zaidi. Kama utatumia PSC au arrow strategy hii katika basic level ikawa successful, manake ukija ukasoma robotic PSC, hiyo ndo unakuwa trade katika namna ambayo unakuwa ni profitable zaidi ya vile ambavyo unakuwa profitable unapokuwa na trade na hii iliyoko kwenye basics level. Kwa hiyo cha msingi ni hicho, fuatilia. Cha msingi ujue pia kwamba katika hizi presentation ambazo zinafanyika hazijawekwa kila kitu, kwa sababu inaeleweka tu kwa kawaida. Kuna principle ambayo inasema always don't reveal everything that you know. Usionyeshe kila kitu ambacho unakijua. Kwa kwenye video mtu anaweza kujua kimeonyeshwa kila kitu ambacho labda ninakijua. Hapana, inakuwa ni sehemu ya vile ninavyovijua. Ili nionyeshe vile ambavyo ninavijua, ndo kunakuwa na mazingira kama hayo. Wasiliana na mhusika, alafu then unaweza ukaingia kwenye mazingira ya kuonyeshwa vitu vyote ambavyo vinafahamika, na ndio maana unakuta mtu anatumia strategy ile ile amekufundisha yeye mwenyewe, lakini unakuta strategy ile kwako haifanyi kazi. Haifanyi kazi kwa sababu kuna vitu anakuwa bado hajakuonyesha ambavyo yeye anavijua. Kwa hiyo fuatilia videos zote ili uweze kupata concepts mbalimbali, na pale ambapo utakuwa na uhitaji wa zaidi ya pale ambapo umeona kwenye video, unahitaji training au unataka guiding, basi moja kwa moja unaweza kuwasiliana na ukapata hiyo training, au tukawasiliana na ukaweza kupata hiyo guiding. Basi nashukuru kwa ufuatiliaji wako. Endelea kufuatilia video zote ambazo zinawekwa, na pia endelea kufuatilia maelekezo mengine yote kwenye channels, kwenye channel ya Telegram, lakini pia fuatilia kwenye Instagram. Asanteni sana.